Najua Kristo atakufungua macho ya kuangalia kusema ai, ukweli? Si ni ukweli? Katika agano la kwanza, wakati ulipotenda dhambi, lazima ungetoa sadaka. Lakini hii sadaka ya Yesu ilikuwa inatosha na ilikuwa ya kwanza. Nataka tusome maandiko bado. Si ndio tunaendelea kusoma? Sisi ni wanafunzi wa neno ama? Bwana Yesu asifiwe. Ama nikunje sauti tena ya mwinjilisti. Hebrews chapter 10 verse 1. Mtu atusomee tafadhali.
Waibrania 10 kuanzia 1. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, ni kivuli.
Ni Torati ni kivuli. Ndio maana hatuwezi hubiri Torati, tunahubiri Yesu, si Torati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuhubiri Torati hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakutuambia tuhubiri Torati, tunahubiri Yesu. Huwezi kombolewa na Torati. Kazi ya Torati ilikuwa ni kuonyesha Yesu. Ndio maana hakuna mtu ambaye anaweza fulfill Torati. Torati inakuonyesha dhambi. Ukweli ama uongo? Torati haikuwa isaidie mtu akuwe mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Hata Paulo anasema hakuwa anajua covetousness ni nini. Covetousness ina kwa Kiswahili kusini. Covetousness. Msijali, ninaelewa Kiswahili. Mungu anatusaidia. Kutamani. Biblia inasemaje? Hangeelewa kutamani ni nini, si ndio? Bila Torati. But wakati Torati iliposema usitamani, hapo alianza kutamani. Kataza mtoto saizi, usishike hiyo kitu, usishike. Unampatia nguvu ya kushika. Ukweli ama uongo? Mimi najua. Wakati unamwambia usishike, hata labda huko anajua. Lakini wakati tulisema usishike, ni kama wanawashwa. Na neno na ndipo Biblia inasema kwamba unajua, sikiza, nguvu ya dhambi si temptation. Nguvu ya dhambi ni sheria. Nguvu ya dhambi ni sheria. So wakati wa kanisa, wakati tunapohubiri Torati, hatusaidii watu. Mungu hajatuita kuhubiri Torati, hubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kwa hivyo inasemaje kwamba agano la kwanza, si ndio Torati, ilikuwa ni kivuli ya mambo ambayo yalikuwa yanakuja kwa Kristo, si ndio? Na ni uchungu kuona kwamba Wakristo wengi wamebaki kwa kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Do you know Wakristo wengi wamebaki kwa kivuli? Kwa sababu hawajaelewa msingi wao. Wanahubiri kivuli, wamebaki kwa kivuli. Kila kitu kwao ni kivuli. Ndipo wengine hata wanaogopa akitenda dhambi Roho Mtakatifu atatoka. Wakati unapotubu anarudi. Hiyo ni Ukristo aina gani? Kuna wakati tulienda kuomba Wakristo wajazwe na Roho, ungesikia hata maombi yao unashangaa. Dhambi nilipotenda nisamehe. Wanataka kujitakasa ili wajazwe na Roho. Hana. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo tukisoma the book of Hebrews inasemaje?
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo,
Si sura yenyewe, si sura yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Unasikia? Unasikia? Zile sadaka wanazitoa kila mwaka haiwezi kuwatosha. I mean, haiwezi kuwafanya nini? Kuwakamilisha, sorry. Haiwezi kuwakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Haiwezi kuwakamilisha. And then nasemaje?
Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi?
Unasikia? Yaani sikiza, inasemaje? Kama sadaka ya kwanza moja ingeweza kuwakamilisha, basi hawangekuwa na nini tena?
Wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Wasingejiona ndani ya dhambi. Imagine, hawangejiona ndani ya dhambi. But hizo sadaka hazingeweza kuwakamilisha. Si ndio? Ehe, alafu endelea kusoma.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa.
Tazama, nimekuja. Ehe, kama vile imeandikwa. Ehe.
Katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
Ehe. Ehe.
Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Ehe. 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 Unasikia? Ametoa la kwanza ili asimamishe la pili. Ehe. Na ile la pili ni ile aliambia wanafunzi kwamba hili kikombe ni nini? Ya agano jipya kwa msamaha wa dhambi. Ehe, endelea. Ehe.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Ehe. Tumepata utakaso. Ai, sikiza, inasemaje? Tumefanya nini? Tumepata utakaso. Sikiza, kama wewe ni Mkristo, umeshatakaswa.
Amen.
Haleluya.
Ambia jirani yako wewe umetakaswa.
Wewe umetakaswa.
Mwambie jirani yako vizuri asikie.
Mimi nimetakaswa.
Hii maneno ya kujitakasa kila wakati sijui imetoka wapi. Hiyo ni agano ya kwanza. Katika hii agano ya pili, wewe umeshatakaswa. Kile unafaa ufanye uendelee kwa neno. Tukitaka kusaidia Wakristo lazima tuwaweke kwa neno. Neno iko na nguvu bwana. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona Yesu aliambia wanafunzi wake kwamba wao washakuwa wasafi kupitia ile neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa machozi, si kwa kulia, si kwa kuchafua madhabahu ili kuwe msafi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine unapata wanalala chini, wanalia, wanalia, wanalia. Ai! Hizo vitu tumezifanya. Mpaka wengine wakaenda to the extent ya kuvaa gunia. Gunia! Yaani kwa hii kizazi tunavaa gunia. Mpaka nikasikia mwingine akisema Kenya ili isaidike, kila mtu lazima atubu mpaka mambuzi na kondoo. Ai! Mbuzi na kondoo. Kwani Yesu alikufia mbuzi na kondoo ama alikufia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na hebu niulize, acha niulize swali by the way, kabla tujaendelea. Niko na swali. Mwenye dhambi anaweza tubu? Mwenye hajaokoka? Nauliza swali, mwenye hajaokoka anaweza tubu? Ndio ama hapana? Ndio ama la? Eh? Ndio ama la? Wangapi wanasema hapana? Wangapi wanasema ndio? Wangapi wa katikati? Saizi ukiambia kila ulimwengu atubu, Muislamu atarudi kwa Allah. Unanisikia? Eh? Buddhists watarudi kwa miungu zao. The only way mwenye dhambi anaweza tubu ni kwa kupokea Yesu peke yake. Si unajua tu ukiambia tu kutubu, kila unaelewa ni kuacha kufanya matendo mabaya na kuanza kufanya matendo mazuri.
Sasa kuja na unabii useme kila mtu atubu kuanzia president. That's why nasema vitu zingine tunaziangalia kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kila anasema? Wewe ulipata nguvu ya kutubu wakati ulipookoka. Kuokoka ni kutubu. Kuamini Yesu ni kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa ndani ya Yesu hapo unapata nguvu, are we together? Ya kutembea katika neno. Sawa sawa. Haya. So kwa hivyo sisi wenye tuko ndani ya Kristo tayari tumetakaswa. Si ya kila wakati tumetakaswa. Kwa hivyo nikikuja mbele za Mungu nakuja kama yule mtu ambaye ashatakaswa. Kwa nini? Kwa sababu ile damu yake ilimwagika mara ya kwanza ilitufanya tukakuwa kamilifu. Sivyo ndio Biblia imesema? Hebu soma tena hapo.
Anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na endelee.
Okay. Wachia hapo. Kwa hivyo wewe kama Mkristo umetakaswa. Wewe kama Mkristo hufai ujione ndani ya dhambi. Lazima tuanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuanzie hapo na tusaidie kanisa watu wasijione katika Because usipoelewa hivi utapata shetani anachukua advantage. Kuna mafundisho alikuja, sijui kama pastor umeisikia, ya courtroom. Mshaisikia mafundisho ya courtroom? Hamjaisikia? Yaani ni koti za mbinguni. Unaona venye kwa unaweza hata kupeleka maombi yako kwa koti. Umesikia hiyo wewe? Yeah? Sasa wakasema, wakakuja na mafundisho ya kwanza ya kwamba huwezi enda kwa vita kwanza kama hujaenda koti. Sasa maombi unafaa uapproach kama koti. Kwa hivyo ombi lako linaweza kataliwa ama likubaliwe. Kama vile koti inaweza kata ombi lako ama ikubalie, si ndio? So wakasema kwamba shetani akiwa na evidence ya kutosha, maombi yako inaweza kataliwa. Hamjasikia mafundisho? Hiyo mafundisho yako. Mungu ni judge. Mungu kama hakimu. Na sometimes hata kama ni baba yako hawezi kukusaidia kama shetani ako na evidence. So lazima upresent kesi na nguvu zaidi kuliko shetani, ili sasa Mungu aweze kuachilia maombi yako. Ai, hiyo ni mafundisho. Lakini wewe ukijua kwamba umesamehewa na kwamba damu ya Kristo imekufanya kuwa mkamilifu, huwezi amini kwa vitu kama hizo, kwa sababu sasa umejua msingi wako. Ushasamehewa dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo yenyewe, acha sikudanganye. Hiyo yenyewe ni ushindi juu ya shetani. Hiyo tu yenyewe kuelewa ni ushindi juu ya shetani. Kwa sababu unasimama kwa haki, si haki yako, haki ile unayo ndani ya Kristo. Imagine. Na Biblia inatuambia tusimame katika hiyo haki. Kwa hivyo sina hata unajua Kristo wengi hata wakisikia wanakufa wanaanza kuogopa. Kwa sababu wengine hata wanaona jehanamu. Hata hajasoma John 3:16. Mpaka mwingine nikasikia akiambia watu, usipotoa tithe unaenda jehanamu. Kwa sababu wewe ni mwizi na wawezi hawana pahali. Watu waliposikia hizo, mpaka wengine wakaanza kubackdate zile deni wako nazo za Mungu. Hey, Yesu kwa kanisa walipata hizi bana. Na siko against kutoa, kutoa iko. Siko against kutoa. But nasema mafundisho ambayo haifai. Sasa imagine usipotoa tithe hatuingii mbinguni.
Hiyo imetoka wapi? Kama Mkristo unafaa kujijua. Hata sasa ukikufa unafaa kuwa na hakikisho kwamba wewe uko ndani ya Kristo. Mtu anisomee hiyo famous John 3:16 and then tumalize.
Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asifanye nini?
Asipotee.
Asipotee. Unaweza je kwa ndani ya Kristo na upotee? Ni kujishuku tu. Ni kujishuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni msingi wetu. Na tusipojenga kwa hiyo msingi, basi Ukristo wetu utakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nione wenye haki hapa. Acha nione wenye haki na wenye dhambi wako wapi? Hakuna. Amen. Wewe umetakaswa, umefanywa ukakuwa msafi. Mungu akuangalia haoni dhambi kwa sababu anakuona ndani ya Kristo. Hiyo inafaa kupatia ujasiri. Hata ukiomba unaomba na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inakupatia rest kama Mkristo, inakupatia furaha. Wakati nilipojua hii, in fact nilikuwa naambia Mungu, nataka kujua upendo wako. Nasikianga tu kwamba unanipenda, lakini mimi nikikuona naonanga una Mungu hasira. Mungu yeye nikicross line yako unaweza nipiga vibaya sana. Tulikuwa nilikuwa naogopa Mungu bana. Because even the fear of God ilifundishwa vibaya. Sasa nilikuwa naogopa yani. But nikaanza kuuliza Mungu, nataka kujua vile unanipenda. Unaweza sikianga tu wewe uko na upendo. Hii upendo wako ningetaka kujua. Naye akaanza kunifunulia hivi. Ona, nimekufanya mwenye haki. Nikatoa Kristo. Kristo mwenye haki akamfanya kuwa mwenye dhambi juu yako. Imagine. Imagine mtu mwenye haki, mtu mwenye haki ambaye hajai test dhambi, Mungu akamfanya awe dhambi kwa sababu yako. Wewe mwenye, imagine Yesu alichukua dhambi, I mean Mungu dhambi yako akaiekelea kwa Kristo. Hivi imagine upendo kama hiyo. Unajua wengine watasema hii ni message shallow sana. Nataka nyama. Nataka bones. Imagine hiyo ni upendo na gani? Wacha tusome tena. 2 Corinthians 5. Ni 5 ama 2 Corinthians uko hapo chapter 5
Yeah. Wakorintho wa pili chapter 5
verse 21.
mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Unasikia? Imagine yeye mwenye, yani hebu soma tena.
Yeye asiyejua dhambi
Asiyejua dhambi Mungu alimfanya nini?
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Imagine. Hallelujah.
Amen.
Amen. Unasikia hiyo? Yaani alichukua dhambi yako akamwekea Kristo. Akamwona Kristo mwenye dhambi. Ndio yeye akikuona akuone mwenye haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kwa hivyo huwezi kaniambia kwamba kuna watu Mungu anawaangalia kwa dhambi. Hakuna. Dhambi zako aliziweka kwa Kristo, akamfanya akawa mwenye dhambi juu yako. Hiyo ni upendo. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni upendo. Acha niwaambie ukweli. Uchungu ni kwamba kuna Wakristo wengi hawajajua upendo wa Mungu. Hawajajua. Hawajajua. Mungu tu ni yule anakuwa huko mbali. Si joke na yeye. Hawajajua. Lakini unapofunguliwa hivi unaanza kujua upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tu ni baadhi ya msingi. Hata tujaingia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Labda kwa wengine wenu mnaweza kuwa mnajikumbusha, lakini ni kitu ya muhimu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niwaambie, wakati ukweli itaanza kusambazika vizuri, kuna watu watakosa platform ya kuhubiri. Kudanganywa watakosa. Wakati nakumbuka tulipoanza kufunuliwa kweli, tukaanza kuambia, tukaanza kuomba, tukasema God, may you open the eyes of believers. Na tukasema pale popote tutaenda, lazima to make sure watu wakuje kujua ukweli. Wataacha kuchukuliwa advantage. Unasikia watu, do you know kuna watu wanaambiwa kwa nini kuvunja ngome zingine. Kama kuna ngome 7 nyumbani kwenu, kila ngome ni 10,000. Sasa kama ni 7, hiyo ni 70,000. Hebu niambie venye mhubiri ni mtajiri bana. Ameenda na 70,000 nyumbani kwa mtu mmoja. Kwa sababu Mkristo hajajua msingi wake, kwamba Yesu aliposema yote yamekwisha, kwamba ngome zote alizivunja pale msalabani, naye akatuweka huru. Huwezi kuwa na wewe ni Mkristo na uko na ngome. Hiyo hata tujiongea, kwanza nimeanzia na dhambi. Tutaenda kwa hizo zingine. Nasikia Mkristo anasema unajua ninyaa kwetu tuna uchawi, kwa hivyo mimi nimekaliwa na uchawi. Wewe Mkristo, basi hujajua msingi wako, shetani anaweza kukukalia. Mpaka tumepatiwa mamlaka juu yake. Ndio tutaongea baadaye. Kwa saa hizi ningetaka kwanza tuanze ndio msingi ya kujua kwamba tumesamehewa dhambi ya kale, ya sahi na hata ya future. Yote tumesamehewa na mbele ya Mungu tumefanywa wenye haki. Kwa hivyo tuwe na ujasiri. Basi naomba niachie hapo.
Hebu chapa makofi mazuri. Very powerful. Hallelujah. Imeingia? Imekaa sawa.